E bwana, leo nina bonge la stori hapa Sanaa na Maisha TV. Sasa leo nimekuletea bonge la mkitu. E bwana, unajua penzi la Whozu na Wema Sepetu linaendelea kuwa hoti. Unakumbuka juzi hapa tulikamata zile picha wakiwa wanafanya maravidave, yani unajua tukasikia sauti kabisa ha, ha, oh, oh, oh. Sasa tukaona sio kesi, watu vijana wapendane. Sasa baada ya kuonekana kwamba sisi tumetoa ruksa kama wanyapiaji, hasa mimi mwenyekiti wa Unoko, kwamba endeleeni kupendana, bwana we, mambo yameharibika, mambo yamekuwa sivyo ndivyo, mambo yamekuwa tofauti. Kumbe bana, Whozu hana mapenzi mazuri kwa dada yetu, hana mapenzi ya dhati kwa dada yetu. Kiufupi, nia yake si nzuri. Mimi nachukia sana mimi kitu anachokifanya Whozu, kwa sababu unajua, nikwambie kitu, unajua unapozungumzia Whozu, Whozu ni star, tunajua hilo. Whozu before kuwa na Wema alikuwa na nani? Na Tunda. Walikuwa wanapiga piga mapicha ya mapenzi nini, unaona mapicha wanashikana shikana sehemu fulani ambazo of course sasa unajua, sasa juzi ameonekana anazungumza kwamba chimama nini chibaba, unaona yani anajibless majina yale, anajiita chibaba, Wema anamuita chimama. Sasa tunachojiuliza kweli anampenda Wema kwa mapenzi yale kweli ya kutoka moyoni au anataka tafute kiki? Kwa sababu unajua Wema ana nyota. Tumeona wasanii wengi kama akina Chibu Dangote, eh? Diamond Platnumz, unajua naye amechomokea kwenye nyota Wema. Unajua huyu dada bana ni hatari sana. Lakini pia tuna wasanii wengi ambao ukiangalia wakipita na udada kwenye njia moja, njia inakuwa bonge la njia, yani guu pana hivi, yani unaona. Sasa dada Wema anamaanisha ana nyota. Sasa mimi kama mwenyekiti wa Unoko duniani nashauri kitu kimoja, fasi wangu, washabiki mnaompenda Wema, hebu mshaurini hata kwenye ukurasa wake wa Instagram, hata Facebook, mwambieni kwamba huyo Whozu huyo ni kijana mbaya huyo, awe naye makini huyo, atamliza huyo, atachukua tunda lake ataondoka nale, ni tatizo. Sasa akiondoka na tunda nalo, akiondoka na tunda na nanichanganya, unaona hadi nakosa kuzungumza. Akiondoka na tunda nalo, yani unaona, jamani, nanichanganya yani wewe Whozu wewe, unaona? Yani akiondoka na tunda la Wema sasa atakuwa tayari amemharibia maisha, ataenda kufisha sasa, yani unajua heshima ya dada yetu. Sasa tuende kumshauri. Mimi natazungumza neno moja ambalo msije kulisahau katika maisha yenu nyinyi ambao mnaenda kutufuatilia. Hatari. Wewe Whozu, badilisha mindset yako, badilisha mtazamo, mpende Wema kwa moyo wa dhati. Wema na nyota, huyo dada ukikuwa naye, ukiwa naye unakuambia maisha yako haji kwa mabaya. Life lako halizi kwa yani sasa wewe Wema, wewe sasa wewe Wema, cha kufanya huyu kijana huyu usijiachie sana, weka mguu mmoja ndani mwingine nje, muda wote anaweza akakumwaga huyo. Lakini na wewe Tunda, tunakuomba usije ukarudi kwenye himaya ya Whozu, uishie mbali kabisa. Mimi sitaki kabisa hichi kitu. Avivyo nyeye yetata.